Morning, friends.
Habari za asubuhi marafiki.
Welcome to Good Morning Friends Podcast, where we bring the latest news and updates to you, the bride, around the world.
Karibuni kwenye podcast ya habari za asubuhi marafiki, ambapo tunawaletea habari za hivi karibuni na taarifa kwako wewe bibi harusi ulimwenguni kote.
Even though on the surface we all know these things, but it is still a blessing to ponder and to think on what the Lord has given us in our day by the way of Elijah the prophet.
Ingawa sote tunayajua mambo haya kwa juujuu, lakini bado ingali ni baraka kuyatafakari na kuwazia juu ya yale ambayo Bwana ametupa katika siku yetu kwa njia ya Eliya nabii.
To think of his simple birth in the hills of Kentucky, the family that he was raised in, the upbringing that formed his childhood and young adult life until his conversion, and which shaped the compassion and feeling he had for the people.
Kuwazia kuhusu kuzaliwa kwake kwa hali ya chini katika vilima vya Kentucky, familia ambamo alilelewa, malezi ambayo yaliunda maisha yake ya utotoni na ujana wake hadi kuongoka kwake, ambako kulitengeneza huruma na hisia aliyokuwa nayo kwa ajili ya watu.
No matter your class, young or old, rich or poor, there was no greater love witness than what was felt from our prophet.
Haijalishi tabaka lako, kijana au mzee, tajiri maskini, hakuna shahidi wa upendo mkuu kuliko ule uliohisiwa kutoka kwa nabii wetu.
What does this mean to the believer?
Hili lina maana gani kwa mwaminio?
In all honesty, I don't think we can put into words.
Kwa uaminifu wote, sidhani kama tunaweza kuelezea kwa maneno.
Can we truly grasp or fathom in full who came in our day, or the impact he had that only eternity can proclaim?
Je, tunaweza kweli kufahamu au kutambua ukamilifu wake ni yupi aliyekuja katika siku yetu, au tija aliyokuwa nayo ni umilele peke yake unaweza kueleza?
To the bride, it's a special day, a day that we celebrate when God gave the breath of life to our Elijah, the fulfiller of Malachi 4, the voice of Revelation 10:7, the mighty seventh angel messenger.
Kwa bibi harusi ni siku maalum, siku ambayo tunasherehekea wakati Mungu alipompa Eliya wetu pumzi ya uhai, yule aliyetimiza Malaki 4, sauti ya Ufunuo 10:7, yule malaika mjumbe wa saba mwenye nguvu.
There's no other ministry on earth that can compare.
Hakuna huduma nyingine duniani inayoweza kulinganishwa nayo. Angalia tofauti za wale waliokuja na kupita zaidi ya miaka 100 iliyopita.
Look at the different ones that have come and gone over the past 100 plus years.
Bila shaka watu wakuu wenye nguvu waliotumiwa na Mungu, waliotiwa mafuta, waliwahubiria waliopotea, waliziongoza nafsi zisizohesabika kwa Kristo.
No doubt great men, powerfully used by God, anointed, preached to the lost, led countless souls to Christ, healings, but none is more relevant right now than when the voice from his prophet echoed the words of life, recorded and preserved.
Uponyaji, lakini hakuna linalofaa zaidi sasa hivi kuliko wakati sauti kutoka kwa nabii wake ilipotoa sauti ya maneno ya uzima yaliyorekodiwa na kuhifadhiwa.
To see the way that God has blessed and flourished the word to where the whole world can experience the impact of God's voice for themselves, despite distance and language barriers.
Kuna jinsi ambavyo Mungu amelibariki na kulistawisha neno hadi ambapo ulimwengu mzima unaweza kuona matokeo ya sauti ya Mungu kwao wenyewe. Licha ya umbali na vizuizi vya lugha, tunapata kuona unabii na maandiko yakitimia.
We get to see prophecies and scriptures come to pass. We wouldn't even know or understand the Bible until God sent a prophet to interpret it for us.
Hata tusingeijua ama kuielewa Biblia hadi Mungu alipomtuma nabii atufasirie. Na kama sehemu ya bibi harusi, hakuna kitu kilichofichwa kwetu sisi ambao tumekikubali kinywa cha Mungu kilichoandaliwa kwa ajili ya siku hii.
And as part of the bride, nothing is hid from us who accept God's provided mouthpiece for today. No wonder Satan fights that voice, hates that voice, and tries to use scarecrows to keep the people away from it.
Si ajabu shetani anaipiga vita sauti hiyo, anaichukia sauti hiyo, naye anajaribu kutumia vitisho kuwaweka watu mbali nayo.
Praise the Lord for revelation.
Bwana asifiwe kwa ajili ya ufunuo.
Do you wonder why we celebrate it?
Je, unashangaa ni kwa nini tunaisherehekea?
Because it's all God.
Ni kwa sababu yote ni Mungu.
He chose the man. He chose his style, personality, mannerisms to attract the bride.
Alimchagua mtu, alichagua mtindo wake, utu wake, tabia za kumvuta bibi harusi.
We can't help it.
Hatuwezi kufanya vinginevyo.
Though thoroughly misunderstood that we put too much on a man, but in the end, deep in our heart of hearts, we know we only worship Jesus Christ.
Ingawa daima tunaeleweka vibaya kuwa sisi tunamwinua sana huyo mtu, lakini mwishowe ndani kabisa ya mioyo yetu tunajua tunamwabudu Yesu Kristo pekee.
And we thank God for coming down wrapped in human flesh again, making his word manifest, come alive, show that a sinner saved by grace can reach perfection.
Nasi tunamshukuru Mungu kwa kushuka na kuvikwa katika mwili wa mwanadamu tena na kufanya neno lake lidhihirike, kuwa hai na kuonyesha kwamba mwenye dhambi aliyeokolewa kwa neema anaweza kufikia ukamilifu.
We thank the Lord for the life of Brother Branham, for the sacrifice he made, his family too, to share their husband and father with us, which allowed him to follow the leading of the Lord, storing up the food for us now, so we are sustained during the greatest famine in the history of the world for the true word.
Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya maisha ya ndugu Branham, kwa jinsi alivyojitolea, familia yake pia, kutuachia sisi aliye mume na baba yao, jambo ambalo lilimruhusu kufuata uongozi wa Bwana, kutuhifadhia sisi chakula. Kwa hivyo tumedumishwa wakati wa ile njaa kuu katika historia ya ulimwengu kwa neno la kweli la Mungu.
What a blessed people we are to be under the ministry of this great seventh angel messenger, born on this day, April 6th, 1909.
Sisi ni watu waliobarikiwa jinsi gani kuwa chini ya huduma ya huyu malaika mjumbe mkuu wa saba aliyezaliwa siku hii Aprili 6, 1909.
Happy birthday, Brother Branham.
Heri ya kuzaliwa ndugu Branham, tunakupenda.
We love you.
Wow.
Aise, ni heshima iliyoje kwa nabii wa Mungu.
What a tribute to God's prophet. That was certainly special.
Hiyo ilikuwa maalum hakika.
I love how he said we get to see prophecies and scriptures come to pass right in our lifetime.
Ninapenda jinsi alivyosema tunapata kuona unabii na maandiko yakitimia katika kipindi tuwapo hai.
So thankful he's given us revelation to take sides with that manifested word for our day.
Kwa hiyo asante, tulipewa ufunuo wa kuchagua upande wa hilo neno lililodhihirishwa la siku yetu.
Thank you for that, Brother Will.
Asante kwa jambo hilo ndugu Will, hilo lina uvuvio kwa hakika.
That was definitely inspired. And what's more is this next testimony coming up is another highlight of how the surrendered life of the prophet and his ministry is still very much alive in demonstration and in power, as Hebrews 13:8 in action.
La zaidi pia ni ushuhuda huu unaokuja ni kielezo kingine cha jinsi gani maisha ya kujisalimisha kwa nabii na huduma yake bado yangali hai sana katika madhihirisho na nguvu, kama Waibrania 13:8 kwa vitendo.
Wait till you hear this.
Subiri hadi usikie jambo hili.
This testimony is from a brother and his family who live in Dar es Salaam, Tanzania, who are press players.
Ushuhuda huu unatoka kwa ndugu na familia yake wanaoishi Dar es Salaam, Tanzania, ambao ni wamoja wao wanaobonyeza play.
He has a farm approximately 190 kilometers away in Morogoro that he travels to very often.
Ana shamba lililo umbali wa takriban kilomita 190 huko Morogoro, ambalo usafiri kwenda huko mara kwa mara.
Some weeks ago, he was doing farm work out there, and during his stay, something happened.
Wiki kadhaa zilizopita alikuwa akifanya kazi za shamba huko, na wakati akiweko huko jambo fulani lilitokea.
Sometimes God allows things to happen for a purpose we don't see until later.
Wakati mwingine Mungu huruhusu mambo yatokee kwa kusudi ambalo hatulioni hadi baadaye.
Here's his testimony.
Huu hapa ushuhuda wake.
One time I was at Morogoro doing farm work, and during my stay there, my landlord's daughter was possessed by evil spirits.
Wakati mmoja nilikuwa Morogoro nikifanya kazi za shambani, na nikiwa pale, binti wa mwenye nyumba alipagawa na mapepo. Familia yake ni Waislamu.
The family are Muslim. They told me that she normally gets attacks from time to time, and when that occurs, they consult an Anglican priest to come and pray for her so that she can calm down.
Waliniambia kwamba kwa kawaida yeye huvamiwa mara kwa mara, na hilo linapotokea wanamuita kasisi wa Kianglikana ili aje kumwombea ili aweze kutulia.
This time, things were worse.
Wakati huu mambo yalikuwa mabaya zaidi.
She was highly possessed, and it was difficult to calm her down.
Alikuwa amepagawa vikali na ilikuwa vigumu kumtuliza.
They had to tie her up to limit her mobility because she was fierce and dangerous to the community.
Ilibidi wamfunge kamba ili kupunguza kukimbia kwake, kwa sababu alikuwa mkali na hatari kwa jamii. Kama kawaida, walimuita kasisi wa Anglikana kwa ajili ya
As usual, they called the Anglican priest for prayers.
When the priest arrived, he was welcomed by harsh language from the possessed girl.
maombi. Wakati kasisi huyu alipofika, alikaribishwa kwa lugha kali kutoka kwa huyu msichana aliyepagawa na pepo.
What have you come here for, you dirty one?
Umekuja hapa kufanya nini? Wewe uliye mchafu?
You who is dirtying the church of God.
Wewe unalichafua kanisa la Mungu?
You are the most adulterous there is and a big liar.
Wewe ni mzinzi mkuu wa nadharia nyingi na mwongo mkubwa.
The preacher tried to gain some strength and answer back.
Kasisi alikuwa akijaribu kupata nguvu na kurudisha majibu.
It is you, not me.
Ni wewe, sio mimi.
I am sending you fire from heaven to eat you up.
Ninakutumia moto kutoka mbinguni ili ukuteketeze.
Fire, fire, come down and sweep away these spirits.
Moto, moto ushuke na uyafagie haya mapepo.
The spirits answered back, Don't bother calling for fire, because we know you don't have any fire, and you have no power to call fire.
Mapepo yakajibu, usijisumbue kuita moto kwa sababu tunakufahamu huna moto wowote na huna uwezo wa kuita moto.
Please untie me so I can teach him a lesson.
Tafadhalini mnifungue ili nimfundishe somo.
It was a fuss between the priest and the spirit.
Ilikuwa ni ubishi kati ya huyo kasisi na hayo mapepo.
I was one of those in the audience, so when I saw this conflict, I decided to move away slowly from this confusion.
Mimi nilikuwa mmoja wa watazamaji, hivyo nilipoona mgogoro huu niliamua kuondoka taratibu kutoka kwenye mkanganyiko huu.
Out there, I met our landlord, who asked me, You prayer people, do you mean to say that you've all failed to cast away these demons?
Huko nje nilikutana na mwenye nyumba wetu ambaye akaniuliza, nyie waombaji mnamaanisha kusema nyote mmeshindwa kufukuza mapepo haya?
I was shocked by this question and felt really bad about it, but suddenly pulled my strength from the promises of God and said to myself, it's true, I can't, but there's one who can do it, our living God.
Nilishtushwa na swali hili na kujisikia vibaya sana, lakini ghafla nikavuta nguvu kutoka kwenye ahadi za Mungu na kujisemea, ni kweli naweza, lakini yupo yule awezaye kulifanya hili. Mungu wangu aliye hai anaweza, kwa maana yeye ni mkuu kuliko mapepo.
He is able, for he is greater than the demon.
Then my mind went back to the message we had listened to the previous Sunday, Three Kinds of Believers.
Kisha akili yangu ikarudi kuwazia ujumbe tuliosikiliza Jumapili iliyopita, aina tatu za waamini.
I searched for it on the Table app on my phone and got to the place where the prophet was praying for the sick.
Niliutafuta kwenye simu yangu kwenye app ya The Table, nikafika mahali nabii alipokuwa akiwaombea wagonjwa.
I then went back to the possessed lady and pressed play to her ear.
Kisha nikarudi kwa yule msichana aliyepagawa na pepo na nikabonyeza play, nikaweka sikioni mwake.
As the voice of God went on, Brother Branham asked the congregation to lift up their hands.
Sauti ya Mungu ilipoendelea, ndugu Branham aliuliza kusanyiko kuinua mikono yao, nami nikainua mkono wangu na kuweka mwingine juu ya kichwa cha msichana mwenye pepo.
So I raised my hand and laid the other on the head of the possessed lady. As Brother Branham went on with the prayer, the lady slowly began to get quiet, calming down gradually, and by the time he finished the prayer, the demons were gone, leaving the lady very peaceful.
Wakati ndugu Branham alipokuwa akiendelea na maombi, yule msichana polepole alianza kunyamaza, akitulia taratibu, na hadi wakati alipomaliza maombi, yale mapepo yalikuwa yamemtoka na kumwacha msichana huyo mwenye amani.
Glory to God, there was indeed victory from pressing play, and this is a true manifestation of it.
Utukufu kwa Mungu! Hakika kulikuwa na ushindi mkuu kwa kubonyeza play, na hili lilikuwa ndilo dhihirisho lake la kweli.
After this, I took hold of the lady and led her inside, with her relatives asking the Anglican priest to also come inside so that we can have closing prayers together.
Baada ya hayo, nilimshika yule msichana nikamwingiza ndani pamoja na ndugu zake, nikamwomba kasisi wa Anglikana pia aingie ndani ili tuwe na maombi ya kufunga kwa pamoja.
The priest was embarrassed and refused to come inside.
Kasisi huyo aliaibika na kukataa kuingia ndani.
He left immediately.
Aliondoka mara moja.
I said a short prayer committing the girl and her family to God.
Niliomba maombi mafupi nikimkabidhi yule binti na familia yake kwa Mungu.
After the prayers, the family asked if I could go on having evening prayers with them.
Baada ya maombi, familia hiyo iliniomba ikiwa ningeweza kuendelea kuomba maombi ya jioni pamoja nao.
I promised to do so, God willing, when I go back there.
Niliahidi kufanya hivyo Mungu akipenda nitakaporudi huko.
The girl has had no attack since then.
Msichana huyo hajavamiwa tena tangu wakati huo.
Our God is indeed the true, faithful God who listens and answers to prayer.
Hakika Mungu wetu ndiye Mungu aliye mwaminifu na wa kweli, anayesikiliza na kujibu maombi.
The tape ministry is of God.
Huduma ya kanda ni ya Mungu.
Tapes are the voice of God recorded and are powerful.
Kanda ni sauti ya Mungu iliyorekodiwa na ina nguvu.
There's no doubt about this.
Hakuna shaka juu ya hili.
Praise be the Lord.
Haleluya!
A brother from Dar, Tanzania.
Ni ndugu kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Now, I'm just your brother by the grace of God.
Sasa mimi ni ndugu yenu tu kwa neema ya Mungu, lakini pindi huyo malaika wa Bwana anaposhuka, inakuwa basi sauti ya Mungu kwenu.
But when the angel of the Lord moves down, it becomes then a voice of God to you. Maybe if I offended you by saying that, forgive me.
Labda nimewakosea kwa kusema hivyo, nisameheni, lakini nilihisi kwamba huenda mlichukizwa.
But I felt that might have been resented. But I am God's voice to you.
Lakini mimi ni sauti ya Mungu kwenu.
See, I say that again.
Mnaona? Nalisema hilo tena. Wakati huo ilikuwa chini ya uvuvio, mnaona?
That time was under inspiration, see, and I felt bad about the first time, but it repeated it.
Nalijisikia vibaya mara ya kwanza, lakini ilijirudia.
Now, see, I can say nothing in myself, but what He shows me, I say it.
Sasa unaona, mimi siwezi kusema neno lolote mwenyewe ila kile yeye anachonionyesha.
You believe it and watch what happens.
Mimi nakisema, ninyi aminini jambo hilo na muone kinachotokea.
At the End of February, we shared with you a couple tablet distribution trips that Brother Roger Rojas of our Lima, Peru office would be taking in the month of March.
Mwishoni mwa mwezi wa pili tulishiriki nanyi safari kadhaa za ugawaji wa Agapao Tablet ambazo ndugu Roger Rojas wa ofisi yetu ya Lima, Peru angefanya mwezi wa tatu.
We're happy to give you an update today that our brother had a great time on these trips, continuing his visits to the rural areas of Peru.
Tunayo furaha kuwapa ya kutosha leo kwamba ndugu yetu alikuwa na wakati mzuri kwenye safari hizi, akiendelea na ziara zake katika maeneo ya mashambani ya Peru.
Here's a portion of Brother Roger's report from the first trip to Iquitos, the first weekend of March.
Hapa kuna sehemu ya ripoti ya ndugu Rojas kutoka kwenye safari ya kwanza ya Iquitos, wikendi ya kwanza ya mwezi wa tatu.
Iquitos is located 1,020 kilometers, which is 610 miles away from Lima.
Iquitos iko kilomita 1020 ambayo ni maili 610 kutoka Lima.
There were 8 churches total who gathered for the meeting.
Kulikuwa na makanisa 8 yaliyokusanyika kwa ajili ya mkutano huo.
3 churches traveled some 10 hours away in the rural areas.
Makanisa matatu yalisafiri kutoka umbali wa masaa 10 katika maeneo ya mashambani.
2 churches came between 5 to 6 hours, and 3 churches traveled 35 minutes in boats just to reach the meeting.
Makanisa mawili yalikuja kutumia kati ya masaa 5 hadi 6 na makanisa matatu yalisafiri dakika 35 kwa maboti ili tu kufika mkutanoni.
We were able to distribute 100 Agapo tablets in total.
Tuliweza kugawa jumla ya Agapao tablet 100.
The event took place in a venue that was recently built and belongs to Pastor David Pinedo, located 30 minutes away from Iquitos.
Tukio hilo lilifanyika katika ukumbi ambao ulijengwa hivi karibuni na ni wa mchungaji David Pinedo ulio umbali wa dakika 30 kutoka Iquitos.
He offered the venue to us for free.
Aliutoa huo ukumbi tuutumie bila malipo.
The believers were so expectant and expressed their regards that many believers sent that couldn't attend the meeting for economic reasons.
Waaminio walikuwa wanatarajia sana na walionyesha salamu zao kuwa wengi wa waaminio hawakuweza kuhudhuria mkutano huo kwa sababu za kiuchumi.
These churches all gathered together after 20 years of no fellowship to receive the Agapo tablet.
Makanisa haya yote yalikusanyika pamoja baada ya miaka 20 ya kutokuwa na ushirika ili kupokea Agapo tablet.
They hugged each other, cried, praised the Lord for this wonderful event.
Walikumbatiana mmoja kwa mwingine huku wakilia wakimsifu Bwana kwa ajili ya tukio hili la ajabu.
They thanked Brother Joseph and VGR for making possible the tablet distribution.
Walimshukuru ndugu Joseph na VGR kwa kufanikisha ugawaji huu wa Agapo tablet.
It was truly an unforgettable experience with over 130 people attending the meeting.
Kwa kweli lilikuwa jambo lisiloweza kusahaulika ambapo zaidi ya watu 130 walihudhuria mkutano huo.
Wow. That just melts your heart when you think of the brothers and sisters traveling those great distances up to 10 hours and even some that were in boats just to be there.
Haise, hilo linaujeyusha moyo wako kuanzia ndugu na dada wanaosafiri kwa umbali huo mkubwa hadi masaa 10 na hata wengine ambao walikuwa katika maboti ili tu kufika hapo.
How precious it was for those that could come.
Ilikuwa ni la thamani iliyoje kwa wale walioweza kufika, na bila shaka wale ambao hawakuweza kufika lazima walikuwa wakitafuta asali kutoka kwa hao wakati waliporudi.
And no doubt the ones that couldn't make it must have been licking the honey off of them when they returned back home. After returning back to Lima and getting just a few days of rest, our brother was making preparations to leave again the very next weekend to Hunan, which is about 310 kilometers away from Lima.
Baada ya kurudi Lima na kupata siku chache tu za kupumzika, ndugu yetu alikuwa akifanya matayarisho ya kuondoka tena weekend iliyofuata kwenda Hunan, ambayo iko umbali wa kilomita 310 kutoka Lima.
It is located to the west of the central jungle and about a 10-hour road trip.
Iko upande wa magharibi wa msitu wa kati na takriban safari ya masaa 10.
There in Hunan, two separate meetings were held, and Brother Roger distributed 120 Agapo tablets and 35 SD cards.
Huko Hunan, mikutano miwili tofauti ilifanyika na ndugu Roger aligawa Agapo tablet 120 na memory card 35.
7 churches attended the distribution meeting, and they came from little towns that were scattered all around the area.
Makanisa 7 yalihudhuria mikutano ya ugawaji na walitoka katika miji midogo iliyotawanyika kuzunguka eneo hilo.
Brother Roger shared, the first event was on Saturday, March 9th at 9 a.m.
Ndugu Roger alishiriki. Tukio la kwanza lilikuwa Jumamosi tarehe 9 mwezi Machi saa 3 asubuhi huko Santa Ana.
in Santa Ana. A group of believers, about 35 people, invited me to visit a new building located in Selva Alta, 2 hours away from San Ramon, where we started.
Kundi la waaminio wapatao 35 walinialika kutembelea jengo jipya lililoko Salvaut, masaa 2 kutoka San Ramon tulipoanzia.
There are no residents in this place, but they have their services there 6 days a week and then go to the town to stock up on necessities and return to the jungle.
Hakuna wakazi mahali hapa, lakini wanakuwa na ibada zao huku siku 6 kwa wiki na kisha kwenda mjini kutafuta mahitaji na kurudi msituni.
On Sunday the 10th, we were in Naranjal, starting at 10 a.m.
Jumapili ya tarehe 10 tulikuwa Nara Angel kuanzia saa 4 asubuhi na kumaliza saa 11 jioni.
and finishing at 11 p.m. The believers here were so thankful once again to VGR for the great work of distributing the Agapo tablets.
Waaminio hapa walishukuru sana VGR tena kwa kazi kubwa ya kugawa Agapo tablet.
We will be posting some pictures and videos from these trips coming up on Branham.org and on the Lifeline app.
Tutaziposti baadhi ya picha na video kutoka kwenye safari hizi zijazo kwenye Branham.org na kwenye app ya Lifeline.
To date, over 1,500 Agapo tablets have been distributed throughout the rural areas of Peru, from the hot, humid jungles all the way up to way high in the mountains.
Leo hii zaidi ya Agapo tablet 1500 zimekwisha gawika katika maeneo ya mashambani ya Peru, kutoka kwenye misitu ya Hot Human hadi njia ya juu kabisa katika milima.
God's children are receiving the message to read, study, and hear the voice of Revelation 10:7 like never before.
Watoto wa Mungu wanapokea ujumbe wa kujisomea, kujifunza na kusikia sauti ya Ufunuo 10:7 zaidi ya hapo nyuma.
Brother Ivan, our VGR librarian in Pointe Noire, Congo Brazzaville, and his team are once again hard at work hitting the missionary trails and witnessing to the people.
Ndugu Ivan, mkutubi wetu wa maktaba ya VGR huko Pointe Noire, Congo Brazzaville, na timu yake kwa mara nyingine tena kwa bidii katika kugonga mapito ya umishonari na kuwashuhudia watu.
This time, they visited a prison where they brought some message books to the prisoners, and they also pressed play for the prisoners to hear the message for themselves.
Wakati huu walitembelea gereza ambalo walileta baadhi ya vitabu vya ujumbe kwa wafungwa na pia walibonyeza play ili wafungwa wasikie ujumbe wao wenyewe.
Here's an extraordinary testimony that Brother Ivan shared with us following their visit to the prison.
Huu hapa ni ushuhuda wa ajabu ambao ndugu Ivan alitutumia kufuatia ziara yao gerezani.
There was a prisoner in the cell by the name of Blaise, who had already served more than 4 months in prison.
Kulikuwa na mfungwa katika selo kwa jina la Blaise ambaye tayari alikuwa ametumikia kifungo cha zaidi ya miezi 4 jela.
This Brother Blaise had never heard of the message or Brother Branham.
Ndugu huyu Blaise alikuwa hajawahi kusikia ujumbe wala kumsikia ndugu Branham.
This was his first opportunity to see missionaries build a platform and then call William Branham to preach.
Hii ilikuwa fursa yake ya kwanza kuwaona wamishonari wakijenga jukwaa na kisha kumwita William Branham ahubiri.
He was very attentive in the crowd.
Alikuwa makini sana katika umati wa watu.
After the sermon, he heard the missionaries give testimonies of Brother Branham, who had gone to Houston, Texas, where two children were under the sentence of death.
Baada ya mahubiri, alisikia wamishonari wakitoa ushuhuda wa ndugu Branham ambaye alikuwa ameenda Houston, Texas, ambapo watoto wawili walikuwa chini ya hukumu ya kifo, na ashukuriwe ndugu Branham kuingilia kati na kuhubiri, watoto hawa walipata neema.
And thanks to Brother Branham's intervention and preaching, these children had found grace.
He had also heard the testimony of the paralyzed prisoner who had walked after hearing the tape Deep Called to the Deep in the Oweso prison in the northern part of the country, and many other testimonies.
Pia alikuwa amesikia ushuhuda wa yule mfungwa aliyepooza ambaye alikuwa ametembea baada ya kusikia kanda ya kilindi kikiita kilindi katika gereza la Oweso katika sehemu ya kaskazini ya nchi na shuhuda zingine nyingi.
He went to see the man in charge of the prison to ask for the message books that we had left, which he was given.
Alienda kuonana na msimamizi wa gereza ili kuuliza vitabu vya ujumbe tulivyoacha, naye akapewa.
He began to read very carefully, and that same night, before going to sleep, he opened the book to the page with Brother Branham's picture among the stars, placed it on his bedside table, and fell asleep.
Alianza kusoma sana kwa uangalifu, na usiku huo huo kabla ya kulala alifungua kitabu kwenye ukurasa uliokuwa na picha ya ndugu Branham kati ya nyota, akaiweka juu ya meza ya kitanda chake, naye akalala.
In his deep sleep, he had a dream in which Brother Branham visibly appeared to him, accompanied by a great pillar of fire that followed the prophet from behind.
Katika usingizi wake mzito aliota ndoto ambayo ndugu Branham alimtokea waziwazi, akifuatana na nguzo kubwa ya moto iliyomfuata nabii kwa nyuma.
A clear, audible voice spoke these words to him.
Sauti dhahiri na ya kusikika ilimwambia maneno haya: Blaise, kwa vile umenikubali mimi, nimekuja kukuweka huru kutoka ndani, kiroho na kimwili pia, ili utoke katika gereza hili.
Blaise, since you have accepted me, I have come to set you free, both from within, spiritually, and also physically, to leave this prison.
When he woke up, it was Sunday, February 25th.
Alipoamka ilikuwa ni Jumapili tarehe 25 mwezi wa pili, mnamo kama saa 4 asubuhi alipokea simu ya kufika kortini siku iliyofuata, Jumatatu tarehe 26.
Around 10 a.m., he received a call to appear in court the next day on Monday the 26th. That Monday, he carries his church age book under his arm to court.
Jumatatu hiyo alibeba kitabu chake cha Nyakati Saba za Kanisa chini ya mkono wake kwenda mahakamani.
As soon as the judge, who isn't even a believer, sees him with the book, he asks him, "Are you a Branhamist?"
Na mara hakimu ambaye hata si mwaminio alipomwona akiwa na hicho kitabu alimuuliza, "Je, wewe ni Mbranham?"
He answers, "No.
Akajibu, "Hapana.
Missionaries gave us these books in prison, and I believed them."
Wamishonari walitupatia vitabu hivi gerezani na hiki mimi ninakiamini."
The judge resumes and says, "Since you believe this man, because of this sacred book, I give you your freedom.
Hakimu akaanza tena na kusema, kwa kuwa unamwamini mtu huyu, kwa sababu ya kitabu hiki kitakatifu, ninakupa uhuru wako, umeachiliwa huru.
You're acquitted." Then they signed the papers, and our brother was released on Tuesday, February 27th.
Kisha wakatia sahihi makaratasi, naye ndugu yetu akaachiliwa huru Jumanne tarehe 27 mwezi wa pili.
He can't believe it.
Hakuweza kuamini macho yake.
He calls on one of the telephone numbers we left in prison, and here are his words.
Akapiga simu moja ya namba za simu tulizoziacha gerezani, na haya hapa maneno yake.
I'm Mr. Blaise.
Mimi ni Bwana Blaise.
I know you don't know me, but I'm one of the prisoners who was freed by William Branham when you were here in prison last Saturday.
Najua hunijui, lakini mimi ni mmoja wa wafungwa walioachiliwa huru na William Branham wakati ulipokuwa hapa gerezani Jumamosi iliyopita.
I'm looking for a church where I and the whole family will now come to hear the voice of this prophet.
Natafuta kanisa ambalo mimi na familia nzima sasa tutakuja kuisikia sauti ya nabii huyu.
Amen.
We pointed him in the direction of a tape church near him, and on Sunday, March 3rd, he came to witness the glory of Jesus Christ.
Tulimwelekeza kwenye mwelekeo wa kanisa la kanda lililo karibu naye, na Jumapili tarehe 3 mwezi wa 3 alikuja kushuhudia utukufu wa Yesu Kristo, anajitayarisha kwa ajili ya ubatizo wake.
He's getting ready for his baptism. While we were there in the prison, over 60 prisoners had accepted the Lord Jesus Christ and are now ready for water baptism.
Tulipokuwa gerezani, zaidi ya wafungwa 60 walikuwa wamemkubali Bwana Yesu Kristo na sasa wako tayari kwa ubatizo wa maji.
Praise the Lord Jesus.
Bwana sifiwe.
May God bless you abundantly.
Mungu awabariki sana.
Brother Yvonne, VGR librarian in Pointe Noire, Congo, Brazzaville.
Ni ndugu Avon, mkutubi wa VGR huko Pointe Noire, Congo Brazzaville.
Oh, praise the Lord.
Bwana sifiwe.
What a testimony.
Ni ushuhuda ulioje! Amina.
From when I was just a little boy, I remember seeing Brother Keith coming over to Zimbabwe with the Catch the Vision trailer and working with my dad on many different missions for the work of VGR.
Tangu nilipokuwa mvulana mdogo tu, nakumbuka kumwona ndugu Keith akija Zimbabwe na trela la Lipate Lile Ono kufanya kazi na baba yangu katika misheni mbalimbali kwa ajili ya kazi ya VGR.
Now, many, many years later, we're still getting missionary reports from Brother Keith nonstop of the work he's doing in South Africa, Botswana, Namibia, Madagascar, to name only a few.
Sasa miaka mingi mingi sana baadaye, bado tunazipata ripoti za umishonari kutoka kwa ndugu Keith ya kazi anayofanya isiyokoma katika Afrika Kusini, Botswana, Namibia, Madagascar, kutaja chache tu.
May God richly bless Brother Keith.
Mungu ambariki sana ndugu Keith.
He's a real warrior in God's Special Force Army in the Tape Ministry Division.
Yeye ni shujaa wa kweli katika kikosi maalum cha jeshi la Mungu cha huduma ya kanda.
He's been on the front lines for a very long time, and that's such an inspiration to many of us.
Amekuwa mstari wa mbele wa vita kwa muda mrefu sana, na jinsi huu ulivyo msukumo kwa wengi wetu.
And so coming up is another one from Brother Keith.
Na kwa hivyo huu ufuatao ni mwingine kutoka kwa ndugu Keith.
This time he was distributing Agape tablets out to believers in the country of Lesotho.
Wakati huu alikuwa akisambaza Agapo tablet kwa waaminio katika nchi ya Lesotho. Hii hapa ripoti yake.
Here's his report.
I left Durban on March 6th for an Agape distribution trip to the mountains of Lesotho.
Niliondoka Durban tarehe 6 Machi kwa ajili ya safari ya ugawaji wa Agapo kwenye milima ya Lesotho.
I was accompanied by Brother Emmanuel Naidu, who made his much-needed 4x4 truck available for our needs.
Niliandamana na ndugu Emmanuel Naidu ambaye alitoa lori lake la 4x4 lililotarajiwa sana kwa mahitaji yetu.
We were delayed due to construction work on the road.
Tulichelewa kwa sababu ya kazi ya ujenzi wa barabara iliyokuwa ikiendelea.
Therefore, we had to postpone our intended Wednesday night meeting in one of the villages in Lesotho.
Kwa hivyo tulilazimika kuahirisha mkutano tuliokusudia Jumatano usiku katika moja ya vijiji vya Lesotho.
On our way over to the famous Sani Pass, we stopped at a cell phone cafe for an SD card for Brother Emmanuel.
Tukiwa njiani kuelekea kwenye kivuko maarufu cha Sani, tulisimama kwenye kituo cha simu kwa ajili ya memory card ya ndugu Emmanuel.
As we entered the shop, we saw the owners reading a spoken word book.
Tulipoingia dukani, tuliona wamiliki wakisoma kitabu cha Lile Neno Lililonenwa.
We found out later that our missionary brothers had just visited them on horseback and gave them books to read.
Tuligundua baadaye kwamba ndugu zetu wa mishonari walikuwa wametoka kuwatembelea juu ya farasi na kuwapa vitabu vya kusoma.
We booked into a Catholic lodge and which also served as a base camp for us.
Tulipanga katika nyumba ya kulala wageni ya Wakatoliki ambayo pia ilitumika kama kituo cha kambi yetu.
Upon our arrival, we were met by Brother Ebenezer, who does our missionary work and services the believers in the mountains on horseback.
Tulipofika tulikutana na ndugu Ebeneza ambaye anafanya kazi yetu ya umishonari na huduma kwa waaminio milimani kutumia farasi.
He had another three brothers with him also on horseback, who he had converted to the message, and now they help him take the message into the surrounding villages.
Alikuwa na ndugu wengine watatu pamoja naye pia wakiwa wamepanda farasi ambao alikuwa amewaongoza kwenye ujumbe na sasa wanamsaidia kupeleka ujumbe katika vijiji vya kando kando.
Seeing that it was too late to visit anyone, I took my equipment and showed the four horseback brothers. Seeing that it was too late to visit anyone, I took my equipment and showed the four horseback brothers the presentation so that they could have a fair understanding of what was going on behind the scenes and the vision of Voice of God.
Nilipoona kwamba ilikuwa imechelewa sana kutembelea mtu yeyote, nilichukua vifaa vyangu na kuwaonyesha wale ndugu wanne waliopanda farasi uwakilishaji ili waweze kufahamu vizuri kile kilichokuwa kikiendelea nyuma ya pazia na ono la Voice of God.
Then I went to the tablets and showed them the function in different icons so that they can be equipped with some knowledge when they deal with the believers.
Kisha nikafungua tableti na kuwaonyesha matumizi katika icon tofauti ili waweze kupata ujuzi fulani wanaposhughulika na waaminio.
We left early the following morning to begin our visits to the believers.
Tuliondoka mapema asubuhi iliyofuata kuanza ziara zetu kwa waaminio. Wa kwanza alikuwa dada ambaye kila mara hufungua mlango wa kibanda kwa waaminio wapitao.
The first was a sister who always opens the door of a hut for the believers who pass by.
Ilikuwa ni furaha sana kumtembeza katika tableti.
It was such a joy to walk her through the tablet. With every feature that we opened to her, her face would just shine like a searchlight, looking for the next icon to be opened.
Pamoja na kila kipengele tulichomfungulia, uso wake ungeng'aa kama nuru ya utafiti, akitazamia ikoni inayofuata ifunguliwe.
We made sure that she had a good understanding and knew how to open and search for the messages.
Tulihakikisha kwamba anafahamu vizuri na alijua jinsi ya kufungua na kuzitafuta jumbe.
We met with two believers that also walked a long way from the mountain to meet us on the road because we could not reach their huts with the vehicle.
Tulikutana na waaminio wawili ambao pia walitembea umbali mrefu kutoka milimani ili kutupokea barabarani kwa sababu hatukuweza kufika kwenye vibanda vyao na gari.
From there, we met a sister who runs a child care center from her hut.
Kutoka huko tulikutana na dada ambaye anaendesha kituo cha kufundisha watoto kutoka kwenye kibanda chake.
She was so excited when her tablet was handed to her.
Alifurahi sana alipokabidhiwa tableti yake.
That is how we navigated our way from village to village and from mountain to mountain to get these tablets into the hands of the believers.
Hivyo ndivyo tulivyosafiri kutoka kijiji hadi kijiji na kutoka mlima hadi mlima ili kuzikabidhi tableti hizi mikononi mwa waaminio.
We had a meeting with a few believers, and a group of shepherds decided to join us.
Tulikuwa na mkutano na waaminio wachache na kundi la wachungaji waliamua kuungana nasi.
After speaking to them, they decided to join in with the singing.
Baada ya kuzungumza nao, waliamua kuungana katika kuimba.
We even met with the queen of the village, who has been in the message for a number of years.
Hata pia tulikutana na malkia wa kijiji ambaye amekuwa katika ujumbe kwa miaka kadhaa.
She was thrilled to receive her tablet.
Alifurahi kupokea tableti yake.
One of the brothers that we met was threatened with his life by a group of men because they wanted him to be involved with corruption, and they told him to stop spreading the message.
Ndugu mmoja tuliyekutana naye, yeye alitishiwa maisha yake na kundi la wanaume kwa sababu walimtaka ajihusishe na rushwa, nao wakamwambia aache kuueneza ujumbe.
There was also a sister who walked a great distance over the mountain with a small baby on her back in the heat just to collect her tablet.
Pia kulikuwa na dada mmoja ambaye alitembea umbali mrefu juu ya mlima akiwa na mtoto mdogo mgongoni kwenye joto kali ili tu kuchukua tableti yake.
Oh, that's precious.
Naam, kwa jumla tableti 58 ziligawika na hizi zilikwenda kwa waaminio ambao wamekuwa katika ujumbe kwa miaka michache.
Well, in total, 58 tablets were distributed, and these went to the believers that have been in the message for a few years. I made sure that they had access to electricity to charge their tablets.
Nilihakikisha kuwa wana umeme wa kuchaji tableti zao.
It would be of great benefit if we could supply about 4 power packs and half milers to the 4 brothers who would be going to the believers on horseback to update the tablets and just to keep them fully charged.
Ingekuwa manufaa makubwa ikiwa tungeweza kusambaza kama power bank 4 na vibebaji kwa ndugu wanne ambao wangeenda kwa waaminio juu ya farasi kusazisha tableti na kuzichaji kikamilifu tu.
Now that the regions we visited are being stabilized with the tablets, Brother Ebenezer and his merry men will be reaching out to more villages across the mountains to the south of Lesotho.
Sasa kwa vile mikoa tuliyoitembelea imeimarishwa kwa tableti, ndugu Ebeneza na watu wake wenye heri watavifikia vijiji vingi zaidi kwenye milima iliyo kusini mwa Lesotho.
The road through life takes us through some rough patches at times, but the Lord promised He would never leave us nor forsake us.
Njia ya maisha hutupitisha kwenye sehemu mbaya nyakati fulani, lakini Bwana aliahidi hatatuacha wala kutusahau. Yeye anajua yale tunayopitia na ni zaidi ya hakikisho wakati anapojidhihirisha mwenyewe na kuzungumza nasi moja kwa moja, akithibitisha kwamba ndiyo yuko papo hapo pamoja nawe katika yote.
Always mindful of what we're going through. And it's beyond reassuring when He shows up Himself and speaks directly to us, confirming that, yes, He's right there with you through it all. Here's one of those testimonies from Brother Paul in the United States.
Huu hapa ni moja ya shuhuda za aina hiyo kutoka kwa ndugu Paul huko Marekani.
God bless you all.
Mungu awabariki nyote.
My dad went home to be with the Lord 3 months ago in December.
Baba yangu alienda nyumbani kuwa na Bwana miezi mitatu iliyopita mnamo mwezi Disemba.
My parents were married for 42 years, and losing my dad was very difficult for my mom.
Wazazi wangu walioana miaka 42 na kumpoteza baba yangu ilikuwa ni jambo gumu sana kwa mama yangu.
Well, she called me just now and told me about something the Lord did for her last night.
Vema, amenipigia simu sasa hivi na kuniambia kuhusu jambo fulani ambalo Bwana alilomfanyia jana usiku, na baada ya kuniambia jambo hilo nilihisi kuongozwa kulituma VGR.
And after she told me about it, I felt led to send it into VGR. She's been under a lot of stress and nervousness since my dad passed away, and she said that she's been praying about it and asking the Lord to help her.
Mama amekuwa chini ya msongo mwingi wa mawazo na fadhaa nyingi tangu baba yangu alipofariki, na akasema kwamba amekuwa akiomba juu ya jambo hilo na kumwomba Bwana amsaidie.
Last night, before she went to bed, she put on the message, The Good Shepherd of the Sheep.
Jana usiku kabla hajalala aliweka ujumbe uitwao Mchungaji Mwema wa Kondoo, lakini alilala muda mfupi baada ya ujumbe huo kuanza.
But she fell asleep shortly after it started. While the message was still playing, the Holy Spirit woke her up, and the moment she opened her eyes, Brother Branham said this.
Wakati ujumbe ukiwa bado unacheza, Roho Mtakatifu alimwamsha, na mara alipofumbua macho yake, papo hapo ndugu Branham alisema hivi: "Lo, hivi Yesu ni mwema!
Oh, isn't he good? He's so wonderful.
Yeye ni wa ajabu.
If thou canst believe, all things are possible.
Kama tu waweza kuamini, mambo yote yawezekana.
But it depends on whether you believe or not.
Lakini inategemea kama unaamini au la.
How do you do, lady?
Uhali gani bibi?
You believe with all your heart?
Je, unaamini kwa moyo wako wote?
Been full of
Umejawa na huzuni, sivyo?
You're real nervous, broke down, just lost someone, your husband.
Una fadhaa sana, umevunjika moyo, umempoteza mtu fulani, mume wako.
Right?
Vema, usijali.
Don't worry. God's promised to be a sustainer for you.
Mungu yu pamoja nawe, aliahidi kuwa mtunzaji wako, usiwe na wasiwasi.
Don't be nervous. He holds everything in his hands, sister dear.
Alikuwa na deni la kila kitu mikononi mwake.
He loves you, and he'll bless you.
Mpendwa kama huyo anakupenda, atakubariki, nina hakika.
Let us pray. Our kind Heavenly Father, I bless this little lady standing here in the name of thy beloved Son, the Lord Jesus.
Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni mwenye fadhili, na mbariki maskini bibi huyu anayesimama hapa katika jina la mwanao mpendwa Bwana Yesu.
I ask for her.
Naomba kwa ajili ya uponyaji wake.
Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu akubariki.
Just have
Uwe na imani tu, usitilie shaka.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
The testimony continues.
Ushuhuda unaendelea.
Well, after Brother Branham said that, all of the stress and nervousness that she'd been under immediately lifted off of her, and she completely relaxed, and she's in perfect peace now.
Vema, baada ya ndugu Branham kusema hayo, msongo wote na fadhaa ambayo alikuwa nayo viliondolewa mara moja, naye akatulia kabisa, na sasa yuko katika amani kabisa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I pray this testimony is a blessing and an encouragement to you all.
Ninaomba ushuhuda huu uwe baraka na faraja kwenu nyote.
I am so thankful to be identified with you all as members of the Bride of Christ.
Ninashukuru sana kutambulishwa pamoja nanyi nyote kama mshiriki wa bibi harusi wa Kristo, Ndugu Paul.
Brother Paul.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Thank you, Brother Paul, for sending in that testimony.
Asante ndugu Paul kwa kututumia ushuhuda huo.
What a blessing.
Ni baraka iliyoje.
You know, Brother Stephen, from start to finish of this episode, with the tribute to Brother Branham on his birthday and seeing the importance of that voice ministry, it truly feels like we're reading another book of Acts.
Unajua ndugu Steven, tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, pamoja na heshima kwa ndugu Branham, siku ya kuzaliwa yenye heshima na kuona umuhimu wa huduma hiyo ya sauti, ninajisikia kama vile tunasoma kitabu kingine cha Matendo tunaposikia ushuhuda kama huu na ule kutoka Tanzania kuhusu msichana aliyepagawa na pepo wachafu nao wakatolewa kwa sauti ya nabii wetu.
When hearing the testimonies like this one and the one from Tanzania about the girl possessed by the evil spirits and cast out by the voice of our prophet, what a glorious day that we're witnessing.
Ni siku tukufu jinsi gani tunayoishuhudia!
And I believe it's going to
Aye.
Nami ninaamini hili litazidi kuwa kuu zaidi na
get greater and greater.
Amen.
zaidi.
No doubt about that, my brother.
Amina, hapana shaka kuhusu hilo ndugu yangu.
Well, the Lord was so mindful of us to store that food up for us.
Vema, Bwana alitujali sana kutuhifadhia hicho chakula.
It's always been, but now, like everything else is, it's just getting clearer and clearer to us that everything we need is on tape.
Daima imekuwa hivyo, lakini sasa kama kila kitu kingine kilivyo, inazidi tu kudhihirika zaidi na zaidi kwetu kwamba kila kitu tunachohitaji kiko kwenye kanda.
Yes. If you're willing to steal away from the unbelief of the hour, like he says, it's just limitless and amazing how God has it all taken care of by his word on the tape.
Ndiyo, ikiwa wewe unahitaji kuiba kutoka kwenye ukoo kutokuamini kwa wakati huu, kama asemavyo, hakuna kikomo, na ya kushangaza jinsi Mungu ameshughulikia yote kwa neno lake lililo kwenye kanda.
Amen. Just press play. The bride is recognizing who she is.
Amina. Bonyeza play tu.
She's equipped with the very best, and she'll never be defeated.
Bibi harusi anajitambua yeye ni nani.
I'm so glad that I can say I'm one of them.
Amefungasha vifaa bora kabisa, naye hatashindwa kamwe. Nami ninafurahi sana kwamba naweza kusema mimi ni mmoja wao.
Amen. Me too, my friend.
Well, that almost wraps up today's episode.
Amina, mimi pia rafiki yangu. Naam, hilo linakaribia kumalizia kipindi cha leo.
We can't go without commenting on the wonderful Easter weekend we all had.
Hatuwezi kwenda bila kutoa maoni kuhusu wikendi nzuri ya Pasaka ambayo sote tulikuwa nayo, hakika kabisa.
Absolutely. Oh, and what a time the bride had.
Lo, na ni wakati ulioje bibi harusi aliyokuwa nao.
Amen. You just can't outgive God.
Amina, huwezi tu kumzidi Mungu, na ni uwepo wa namna gani ambao ungeweza kuhisiwa katika wikendi nzima, hasa nyakati za maombi na kanda, nikijua kwamba nilikuwa nimeungana nanyi nyote kote ulimwenguni.
And what a presence that could be felt throughout the whole weekend, especially during the prayer times and the tapes. Knowing that I was united with you all all over the world, it was truly a red letter weekend.
Kwa kweli ilikuwa wikendi iliyokuu sana.
Yes. Oh, yes. Oh, yeah.
Ndiyo, lo, ndiyo kabisa.
Absolutely. Shut in with God is what it was.
Tukiwa tumefungiwa ndani pamoja na Mungu, ndivyo ilivyokuwa, ndiyo, na ilihitajika sana pia.
Yes. And it was much needed, too. We prepared communion elements for over 600 believers, and the testimonies that we're hearing from the different groups and the home tape churches are just amazing.
Tulitayarisha mahitaji ya ushirika kwa waaminio zaidi ya 600, na shuhuda tunazozisikia kutoka kwa makundi mbalimbali na makanisa ya kanda ya nyumbani ni za ajabu sana.
We all keep saying the same thing. It's beyond words, and we didn't want to come back to the old normal.
Unajua, sote tunaendelea kusema mambo yale yale, hayaelezeki, nasi hatukutaka kurudi kwenye hali hiyo ya kawaida ya kale, naye Mungu alijibu maombi yetu yote, na vipindi vya
God answered all our prayer requests, and the prayer times were so special. It truly was a feast with the King.
Oh, it sure was.
maombi vilikuwa maalum sana. Hakika ilikuwa ni sikukuu pamoja na yule mfalme.
Especially starting off the weekend with communion and feet washing.
Lo, hakika ilikuwa hivyo, hasa kuianza wikendi kwa ushirika na kutawadhana miguu.
Oh, it was just perfect. This year for me, I don't know, I just felt more at rest and could just enjoy his blessings and presence, and oh, the tapes were just beyond words.
Lo, ilikuwa kamilifu tu. Mwaka huu kwangu, sijui, nilijisikia tu zaidi niko katika pumziko, nami ningeweza tu kufurahia baraka zake na uwepo wake, na kanda zote zilikuwa hazielezeki.
Oh, yeah. Beyond words is right.
Oh, ndiyo, haielezeki, ni kweli.
I still can't wrap my mind around the fact that how is it possible to listen to a tape like that day on Calvary or the Entombment and feel like I've never heard this before?
Bado siwezi kuifunga akili yangu ukweli kwamba inawezekanaje kusikiliza kanda kama siku hiyo pale Kalvari au kuzikwa na kuhisi kana kwamba sijawahi kusikia hilo hapo kabla.
Amen.
It's just divine, and we love it, and it's changing our lives.
Amina. Ni la kiungu tu, nasi tunalipenda, nalo linabadilisha maisha yetu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Yes, sir. Yes, sir. Amen.
Ndiyo Bwana, amina.
Well, I guess now we can wrap up the episode, and it was certainly wonderful being back with you all after this blessed Easter weekend.
Vema, nadhani sasa tunaweza kukifunga kipindi, na hakika ilikuwa ni jambo la ajabu kurejea kuwa pamoja nanyi nyote baada ya wikendi hii njema ya Pasaka.
And be sure to be looking for updates throughout the week on Branham.org, WhatsApp channels, and our Lifeline app.
Na hakikisha kuwa unaangalia sasisho mpya wiki nzima kwenye Branham.org, channel za WhatsApp na app yetu ya Lifeline.
Oh, also, with the new month of April, that brings some new tape quizzes for you.
Lo, pia kwa mwezi mpya huu wa Aprili tumewaletea jaribio jipya la kanda.
And thank you all for joining us today.
Na asanteni nyote kwa kujumuika nasi leo, na subiri kwa hamu kuungana nanyi tena kesho mezani pake.
Can't wait to join with you again tomorrow at the table. Lord willing, we look forward to seeing you again next week.
Bwana kipenda, tunatazamia kuwaoneni tena wiki ijayo, na hadi wakati huo, Mungu awabariki na shalom.
And until then, God bless you and shalom. Shalom.
Shalom.